Mtazamaji, zaidi ya Wakenya 64 wameokolewa kutoka kwenye kambi za utumwa nchini Myanmar. Kundi hilo sasa linasubiri Thailand kufungua tena mpaka wake na Myanmar ili kuwawezesha kuhamishwa kwao. 64 hao ni miongoni mwa zaidi ya watu 7,000 waliokolewa na makundi yenye silaha mapema mwezi uliopita. Tangu Februari 12 ni watu 260 pekee, ukiwemo Wakenya 23 ambao wameruhusiwa kuingia Thailand. Hata hivyo ni kwamba Wakenya hao wanadai kuwa ubalozi wa Kenya haujasema lolote, jambo ambalo linawatia wasiwasi. Frida Okachi ana mengi zaidi.
Kwenye barua ya Machi mwezi huu kutoka kwa Wizara ya Masuala ya Kigeni, serikali ya Kenya inafanya mazungumzo na serikali ya Thailand ili kuruhusu Wakenya 64 waliokolewa kutoka kwa wafanyabiashara haramu ya kibinadamu katika nchi jirani ya Myanmar kuingia. NTV imefanikiwa kuzungumza na Mkenya mmoja aliye miongoni mwa 64 hao waliosafirishwa hadi Myanmar kwa madhumuni ya kufanya kazi. Tutaficha utambulisho wake.
Right now we are in Myanmar. We were rescued from the scam center, so now we are in Myanmar. We were processed 2 days ago, and we are waiting to be repatriated. As we were told, after processing, they'll repatriate us with our countries. And the problem is that for us, our embassy has not responded yet, and it worries us.
Miongoni mwa watu 7,000 ni Wakenya wanaozuiliwa mpakani katika jimbo linaloitwa Karen. Wako chini ya ulinzi wa maafisa wa mpaka wa Karen na polisi wa Thailand, huku mataifa yakijiandaa kuwaondoa.
Even though we are protected by the Thailand police, the Karen border group, they surround this area to protect us because I think they know it's not safe place.
Hali katika kambi ya muda ya kijeshi wanapozuiliwa ni mbaya mno. Kwa mujibu wa serikali ya Kenya, kambi hiyo haina vifaa vya matibabu, maji safi, umeme wala huduma bora za usafi, ingawa inahifadhi watu 7,000 kutoka sehemu mbalimbali za dunia.
Like right now, we have finished having our dinner, and now people are relaxing as we wait to go to bed, because after dinner they always give us time to relax.
Serikali ya Kenya inasema kuwa itatafuta njia mbadala ya kuwarejesha raia wake nyumbani na kuwaunganisha tena na wapendwa wao. Wakenya wamehimizwa kuthibitisha uhalali wa kazi zinazosambazwa mtandaoni kwa kuwasiliana na Wizara ya Masuala ya Kigeni na kutumia tu mashirika ya uajiri yaliyosajiliwa. Frida Okachi, NTV.